Naam, tukiwa tena katika kipindi chetu bora na kipindi pendwa kabisa ndani ya Serengeti TV. Hiki si kingine, ni kipindi cha Mlinzi wa Haki ambacho tumekusudia kwamba kila Mtanzania na kila binadamu aweze kufahamu ni haki zipi anastahili kufanya, pia na wajibu gani. Na leo katika tarehe ya leo 15 Februari 2022 nipo na mkurugenzi hapa Mr. Samuel Muama. Uko nami Prince Emma na tutakuwa na mada nzuri hii leo ambayo tutajifunza. Bila shaka tarehe moja tulikuwa na bila shaka vipindi vilivyopita tulijifunza haki ya kuishi, kuua, kuuawa, sheria ilizungumza vipi, lakini pia tulijifunza haki ya malezi na matunzo kwa watoto. Tulijifunza mengi sana, hasa yanayohusu kwamba mzazi, jamii, pia serikali ina wajibu wa kulinda na kuhakikisha kwamba watoto au mtoto anapata haki ya malezi, matunzo yaliyo bora kabisa, lakini pia tuwalinde dhidi ya mila potofu. Mmoja ya wadau alichangia wazo hilo kwamba hizi mila potofu pengine zinachangia watoto wetu kuwa na mitazamo hasi au pengine wanakuwa na tabia mbaya. Endapo tutawalinda na kuhakikisha kwamba mila potofu hasa katika ukanda huu wa Ziwa Victoria, hasa katika mkoa wa Mara, zikifutwa kabisa, ikiwa moja ya mila hizo ni ukeketaji, basi hasa katika mabinti wetu wataishi vyema kabisa. Ni kwa udhamini wa LHRC, Legal and Human Rights Center, kituo cha sheria na haki za binadamu. Endelea kufuatilia kipindi hichi, ni kizuri maana kinatufundisha mambo mengi yanayohusu haki za binadamu. Mada tutakayokuwa nayo hii leo ni utwaaji wa ardhi na fidia, sheria inasemaje? Utwaaji wa ardhi na fidia, sheria inasemaje? Tutajifunza swala zima la utwaaji wa ardhi, lakini pia fidia yake ikoje. Nipo na mtaalamu hapa atatupitisha ili tuweze kufahamu. Lakini tu nikukumbushe, nikudodose tu kwamba wiki inayokuja hakikisha kwamba unakaa hapa hapa Serengeti TV. Tutakuwa na mada nzuri ambayo inahusu haki za watu wenye ulemavu kwa mujibu wa sheria ya namba 9/2010. Tutakuwa tunapitia pale tuweze kufahamu pia haki za wale watu ambao wana ulemavu. Kwa hiyo ninachokuasa tu hakikisha kwamba ndani ya Serengeti TV umesubscribe ili uweze kuwa mwanafamilia. Chochote kinachokuwa kimepatikana ni kwa ajili yako, usichelewe. Naam, tuko na mkurugenzi leo, lakini pia kabla sijamkaribisha nikwambie tu niko udhamini wa LHRC, Legal and Human Rights Center. Tuchukue break fupi, tukirejea tutaendelea.
Ndio basi tena mie nishapoteza mali zangu. Ama kweli mwenye nguvu mpishe, na hili nalo litapita, litapita hili.
Acha uborizozo hapa, mguu kwa mguu mpaka kwa Bibi Haki.
Kikumbo, usinitie jaka la roho bwana. Tuanze kumtafuta Bibi Haki, hili swala sio leo, acha lipite tu.
We mimi sikubali. Hebu twende, hakai mbali na hapa. Ehe, tena yule Bibi Haki.
Wala msihangaike, napatikana popote ulipo, kiganjani mwako. Ni rahisi kunifikia hata ukiwa nyumbani, ofisini, uwe kwenye mihangaiko yako. Bibi Haki napatikana kiganjani mwako.
Ndiyo, toa taarifa za matukio ya ukiukwaji wa haki kupitia simu yako ya mkononi. Tuma SMS kwenda 0699695484 ama pakua Haki Kiganjani app ama tembelea tovuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipoteze, toa taarifa sasa. Haki Kiganjani.
Yes, mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na serengetitv.com, kama nilivyokwisha kukwambia, mada tulionayo hii ni utoaji wa ardhi na fidia, sheria inasemaje? Mimi ni Prince Emma, niko na mkurugenzi wangu hapa ambaye ni mtaalamu sana, pengine unaweza kumuita ni dokta wa masuala haya ya haki za binadamu, anayejua sana, na ndio maana niko naye hii leo ili na wewe pia mtazamaji wangu uweze kufahamu mengi, hasa katika mada hii ambayo tuko nayo, utoaji wa ardhi. Tuma ujumbe wako kupitia namba ya 0748 600 168 ili uweze kutoa maoni, kutoa swali au kutoa mapendekezo hasa katika mada hii ambayo tuko nayo hii leo. Na mkurugenzi, karibu sana.
Asante mtangazaji.
Habari za huko, mambo yanaendaje?
Nzuri, tunamshukuru Mungu Tunamshukuru Mungu leo taratibu.
Mada ya leo ni utoaji wa ardhi.
Ndio.
Tutajifunza mengi hasa yanayohusu ardhi, na bila shaka umejiandaa vyema, na ni moja ya vitu ambavyo pengine huko kijijini mnavifanya hasa katika ukanda, katika wilaya yetu ya Serengeti.
Ni sawa sawa sawa. Mm.
Mada tulionayo mkurugenzi leo ni utoaji wa ardhi na fidia. Tujifunze sasa sheria inasemaje. Bila shaka umejiandaa vyema na mtazamaji wangu pia ana kiu aweze kufahamu utoaji wa ardhi ukoje, fidia yake ikoje, ni muda gani?
Mm.
Naam, mkurugenzi.
Basi Mada
Tufahamu sasa utwaaji wa ardhi. Karibu.
ya leo mtangazaji ni nzuri na sio kwa ajili tu ya Serengeti, niseme ni kwa ajili ya maslahi ya taifa zima.
Naam. Yes.
Ninasema taifa zima kwa sababu utwaaji wa ardhi unatokea pale ambapo serikali ina mahitaji ya ardhi na ardhi ambayo tayari labda ilikuwa imeshamilikiwa na mtu ambaye ni Mtanzania.
Yes.
Nianze tu kwa kusema ardhi ni nini?
Yes.
Ardhi ni lile tabaka la juu la kwenye uso wa nchi, tabaka la juu. Kwa hiyo ikiwemo udongo, miti, nyumba na uoto wote wa asili ambao uko pale, ukiondoa mafuta, maji na madini.
Yes. Naam.
Tuko pamoja eh?
Yes.
Basi ukishaondoa hiyo yaani ukishaelewa hayo, ujue hiyo ndio ardhi. Na sasa ardhi iko chini ya nani? Ardhi ni mali ya nani? Ardhi ni mali ya umma. Ardhi ni mali ya umma. Umma ni nani? Umma ni mimi na wewe, sisi wote ni mali yetu, lakini iko chini ya dhamana ya nani? Iko chini ya dhamana ya rais. Ukifuatilia hiyo statement yangu nilivyoeleza ardhi ni nini, inapatikanaje, ni mali ya nani na iko chini ya dhamana ya rais, utagundua sasa chochote rais anachokisema au na rais ni taasisi, kuna mamlaka ambazo zinafanya kazi kwa niaba ya rais. Kwa mfano wizara husika ya madini, ya maji na nini. Ikija kutokea kwamba pale kwa kuna maji yanataka kufutuka pale chini, utahamishwa. Kuna madini yako pale chini, utahamishwa.
Yes.
Kuna mafuta, utahamishwa. Sasa hiyo ndio neno utwaaji. Sasa hiyo ardhi imetwaliwa, si ndio?
Yes.
Sisi tunasema Mungu, Bwana Yesu akija atatutwaa. Sisi ni mali yake. Sasa kwenye ardhi, tafsiri ya kutwaa ni hiyo. Ardhi inatwaliwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ukishajua hivyo kwamba ardhi iko chini ya rais na ardhi ni isipokuwa maji, madini pamoja na mafuta. Kwa hiyo lakini sio hiyo tu. Sasa ardhi ikatakiwa kutengeneza shughuli za serikali, shughuli za umma, nataka kujenga shule, nataka kujenga chuo, nataka kujenga barabara imepita pale, ulikuwepo zamani kabla barabara haijapimwa.
Naam.
Kwa hiyo hawezi kuacha kupitisha barabara kwa sababu unajenga pale kwenye huko pale kwenye ardhi, watapitisha tu. Lakini sasa ndio hicho kipengele cha pili ambacho tutakuja kukizungumza sasa, fidia.
Naam, shukrani sana mkurugenzi, na ameeleza vyema sasa katika swala zima la utoaji wa ardhi. Niko dhamini wa LHRC, Legal and Human Rights Center, kituo cha sheria na haki za binadamu. Tuchukue break fupi, tukirejea tutaendelea na mkurugenzi wangu hapa Mheshimiwa Samuel Noama.
Ndio basi tena mie nishapoteza mali zangu. Ama kweli mwenye nguvu mpishe, na hili nalo litapita, litapita hili.
Acha uborizozo hapa, mguu kwa mguu mpaka kwa Bibi Haki.
Kikumbo, usinitie jaka la roho bwana. Tuanze kumtafuta Bibi Haki. Hili swala sio leo, acha lipite tu.
We mimi sikubali. Hebu twende, hakai mbali na hapa. Ehe, tena yule Bibi Haki.
Wala msihangaike, napatikana popote ulipo kiganjani mwako. Ni rahisi kunifikia hata ukiwa nyumbani, ofisini, uwe kwenye mihangaiko yako. Bibi Haki napatikana kiganjani mwako.
Ndiyo, toa taarifa za matukio ya ukiukwaji wa haki kupitia simu yako ya mkononi. Tuma SMS kwenda 0699695484 ama pakua Haki Kiganjani app ama tembelea tovuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipoteze, toa taarifa sasa. Haki Kiganjani.
Yes, bila shaka tuko pamoja mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na serengetitv.com. Turejee sasa tufahamu sheria inasemaje, sheria inazungumzaje juu ya swala zima la utoaji wa ardhi na fidia. Je, sheria inasemaje mkurugenzi? Karibu.
Asante Prince Emma.
Naam.
Hizi mada ni nzuri na kazi yenu ni nzuri. Kila siku mnapokuja hapa studio huwa napenda kuwapongeza wasikilizaji wetu. Sheria iko wazi, sheria Sheria ziko mbili, sheria ya ardhi namba 4, sheria kuu namba 4 ya mwaka 1999 ya miji mijini, na sheria namba 5 ya mwaka 1999, hiyo ni sheria za vijiji. Kwenye swala la fidia, sheria haimung'unyi maneno, inasema tu wazi kwamba fidia kwa wakati. Nataka nirudie, fidia kwa wakati. Tunaposema fidia kwa wakati, ni kama mtu amekwambia kula kwa wakati. Umeshikwa njaa, unatakiwa ule, vinginevyo utapata vidonda vya tumbo. Wamechukua ardhi yako, ulipwe, ulipe kwa wakati. Lakini sheria haikuishia hapo, inasema kwa bei thamani ya soko lililopo. Ukielewa mambo machache haya tu basi, kwamba utalipwa kwa wakati kwa bei na thamani ya soko lililopo. Kwa maana kama ni majumba, tumeshasema ardhi ni nini. Tumesema ardhi ni pamoja na miti, tumesema majumba yaliyoko pale, tumesema mazao au uoto aina yoyote. Kwa hiyo vitu vyote vile na kama kuna ardhi ambayo ni ilikuwa tu umeiandaa kwa ajili ya mashamba, ni space, ni open space, thamani yake zinajulikana. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kulipwa kwa wakati. Narudia, kulipwa kwa wakati kwa thamani ya soko lililopo kwa wakati huu.
Naam. Shukrani sana mkurugenzi, umeeleza vyema swala zima la utwaaji wa ardhi na fidia kisheria. Ameeleza vyema kwa kweli, ambao pengine tuko pamoja na mkurugenzi tumekwisha elewa vyema. Bila shaka nimekwisha taja namba zangu ni 0748600168, na hapa naona baadhi ya wadau wamekwisha tuma SMS ni nyingi, lakini nitasoma baadhi tu ambazo pengine zimekaa kama swali, mkurugenzi pia aweze kutuelezea, pia hata mtazamaji wangu aweze kwenda pamoja na mkurugenzi. Huyu anaitwa Chacha Mwita kutokea Masebe wilayani Serengeti, anasema ikiwa nitanunua kiwanja changu na kutafuta hati miliki yake, je, nitakuwa na mamlaka juu ya ardhi hiyo?
Ndio, swali zuri.
Naam.
Umenunua kiwanja, umepata hakimiliki. Sasa yani wewe kwa lugha nyingine umechukua hatua zote za kumiliki ile ardhi.
Yes.
Kwa hiyo tategemea hati yako miliki imeandikwa miaka mingapi. Hiyo lazima uelewe. Tuna hati miliki za muda mrefu na muda mfupi, kwa miaka 33, kwa miaka 99. Kwa hiyo sasa itategemea wewe hati ya miliki yako inazungumzia ni miaka mingapi.
Yes, shukrani sana mkurugenzi. Pia popote ulipo Chacha Mwita, umekishapata kitu hapo kutoka kwa mkurugenzi. Lakini pia hapa anaitwa Dr. John kutokea Mugumu wilayani Serengeti, anasema je, kunakuwa na gharama za usumbufu popote pale ambapo pengine unakuwa umeshatwaliwa sasa ardhi yako? Je, kunakuwa na gharama zile za usumbufu, pengine hama, kimbia hivi, nenda hivi? Karibu mkurugenzi.
Swali zuri pia, nipende kusema maswali yote ni mazuri, lakini hata hili ni zuri zaidi kwa sababu watu wengi ardhi yao inapotwaliwa, wakishalipwa aina moja tu ya malipo wanajisahau, wanaacha haki zao.
Naam.
Hii swali ni zuri sana kwa sababu gharama za usumbufu zinakuwa included, zinajumuishwa na zile gharama za wewe kuhamishwa. Kwa mfano, kabla hujahama unatakiwa upate hifadhi kwa gharama ambayo itawekwa muda unaopewa, utalipwa ile gharama, kwamba kama utakuwa guest au utakuwa wapi, utalipwa zile hela ambazo utakuwa wakati unafanya malipo, na ziko kisheria kwa sababu wale watathmini wanazo. Lakini kama sikosei, kuna gharama za kuhamisha mzigo labda ya kuhama ile tani 7, lori kuhamisha ile mizigo na vitu kama hivyo. Sasa watu wakishapigiwa thamani tu ya ile eneo na wakaona ni hela nyingi. Unajua siku zote serikali yetu iko makini. Watakupigia hela, ukishaona zile milioni 40, 80, basi unaondoka. Unasahau hivyo vipengele anavyoviuliza mheshimiwa.
Ni vyema ukaviangalia vipengele vyote. Gharama za usumbufu, gharama za kukuhamisha na vitu kama hivyo. Ni swali zuri sana.
Naam, shukrani mkurugenzi. Tumalizie, huyu ni mmoja tu ya ambao wameulizia wana maswali yao hapa. Anasema naitwa Mama Neema kutokea Burunga mjini Mugumu wilayani Serengeti. Anasema muda wa fidia ukoje mkurugenzi, naomba msaada. Karibu mkurugenzi.
Kama mnisikiliza vizuri, muda nimesema kwa wakati.
Yes.
Sasa hawakusema siku mbili tatu kwa sababu ya procedure, zile taratibu tu, yani kwa Kiswahili yani kizuri, taratibu. Kwa sababu inaweza kuwa cheki imeandikwa, inatakiwa iende hapa, iende hapa, iende hapa, iende hapa. Basi hicho ndio kinasubiriwa. Kwa hiyo wakati lazima utazingatiwa. Kwa hiyo ina maana ule muda wa cheki kuidhinishwa hapa, wewe mwenyewe unajua hata wewe mwenyewe kwenda benki unaweza ukachelewa. Unaweza ukaambiwa leo uende ukachelewa kwa sababu unataka kung'oa miogo. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa sababu pale unapohamishwa wewe umeshalipwa kila kitu, hata ile miogo, lakini watu wengine wanabaki kumbe hata ile miogo umelipwa. Serikali yetu ni nzuri, bado unaenda kuingoa, hakuna atakayekukataza wakati umeshalipwa. Sasa unachelewa kwenda benki, kumbe cheki iko benki. Kwa hiyo ina maana kwamba wewe mwenyewe juhudi zako za kufuatilia kwa wakati, maana yake ni muda rafiki. Yeah. Ni muda rafiki. Sasa wengine wanaona umeshalipwa nyumba, lakini baadaye kwenda kufuatilia cheki unabaki unang'oa mabati yale makuukuu. Mwingine anabaki anang'oa miogo. Sikatai unaenda kung'oa, lakini zile mabati yale yameshathamanishwa.
Yes.
Na ile miogo imeshathaminishwa, na hela ya kula pale guest isha unapewa. Mimi nafikiri tufuatilie. Unajua swala jingine, hakuna kitu ambaye wewe kama wewe umesimama unafuatilia jambo lako ni vizuri zaidi. Hivi nani kwa mfano hiyo cheki itakuwa inatembea yenyewe kutoka ofisi kwenda ofisi.
No.
Kwa hiyo ni swala la wewe mwenyewe kufuatilia tu, lakini kwa muda mfupi tu utakuwa umeshalipwa kila kitu.
Naam, shukrani sana Mr. Mewama. Umeeleza vyema juu ya swala hili ambalo umeuliza Mama Neema popote ulipo huko Burunga, umekwisha pata kitu kupitia maelezo hayo ambayo mkurugenzi ameyatoa. Tulikuwa na mada ambayo inasema utoaji wa ardhi na fidia. Tumekwisha fahamu sasa sheria inazungumzaje juu ya swala zima hili la utoaji wa ardhi na fidia. Ulikuwa nami Prince Emma na mkurugenzi Mheshimiwa Mewama, mkurugenzi wa shirika la Washabise. Nachokwasa tu hakikisha kwamba una subscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wa Serengeti TV. Hapo chini hakikisha umetoa comment yako na like. Popote ulipo uendelee kupata vipindi bora na vipindi pendwa, mojawapo ikiwa ni Mlinzi wa Haki, hichi ambacho tunajifunza haki za binadamu. Tukutakia siku njema, endelea kufuata Serengeti TV na serengetitv.com.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.